Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, kuna fumanizi kubwa ambalo tumeweza kulishuhudia siku ya leo. Mke wa mtu amefumaniwa akiwa chumbani na mwanaume mwingine, na huyo mwanaume ni rafiki wa mume wake. Kibaya zaidi, mwanamke ndo kaingiza mwanaume ndani kwake kwenye chumba cha mume wake. Sasa huyo mwanamke huyu hapa, tukasema ngoja tumsikilize na yeye ana yapi ya kuyaongea pengine ambayo yanamsibu yeye mpaka amue kuchepuka. Dada kwema?
Kwema za leo.
Safi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Akili yako iko sawa sawa kweli?
Akili yangu kwa kweli haijakaa sawa vizuri kwa sababu sijategemea yani kwa kitu cha leo kilichotokea hapa. Yani sijategemea kama mume wangu mimi anaweza akanijazia nzi nje. Maana mimi niseme nzi tu. Yani sijategemea kwa kweli. Kwa sababu ni kuna mambo mengi yeye kanifanyia. Umeona eh? Kanizalilisha sana yani kwa kunizalilisha kwa leo. Mimi kwa kweli hapana. Yani siwezi.
Kwa amekuzalilisha?
Kanizalilisha vibaya mno. Sijategemea ni kama leo angeniletea watu vile.
Wewe huoni kama pia umemzalilisha?
Sawa, pia ni mambo ya kuongea, lakini sio mpaka kunijazia watu ndani, mpaka kuletea na media zote zikaja ndani, sio, sijapenda.
Umeishi kwa muda gani na mmeo?
Tumeishi takribani miaka 4 sasa.
Sasa kwa nini unaamua kuchepuka?
Kusema ukweli kakaangu, unajua kuna vitu vingine ni vya ndani, lakini mume wangu alikuwa nitimizie haja zangu. Yaani kuna sehemu mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo ni shetani tu alinipitia, lakini kusema kweli mume wangu mimi ana tabia kunisisi, utakuta saa nyingine nikikaa nikiongea na simu, oh anaongea sijui na mabwana zako sijui hivi, yani wivu ule ndio ulikuwa unamfanya. Sasa mimi nikasemaje? Kwa nini ndio hivyo wakati mimi vitu sifanyi? Nikaona na mimi leo bora nifanye kweli. Lakini ndo sijategemea kama leo yeye angetoka huko na watu mpaka kijiji chote cha nje kikaja ndani kwangu. Yaani sijategemea kwa hili.
Kwa walikuwa na tabia za kukuhisi kama mnachepuka.
Ya, alikuwa ananihisi, anapenda nikikaa mara simu yangu, kwani muda wote nikiongea na simu ananisikiliza mara hivi, yani hivyo. Hata nikitoka saa nyingine waga ananinyemelea naenda wapi.
Kwa umeamua kufanya kweli.
Nikaamua mimi nifanye kweli. Unaambia siku zote mtu akikusingizia kitu ambacho hujakifanya naye fanya kweli ili jambo litimie kabili.
Ndio ulete hadi nyumbani kwake kweli, kwenye chumba chake, kwenye kitanda chake.
Sikujua kama leo atawahi kurudi nyumbani. Ni bahati mbaya tu, lakini sikujua kama leo atawahi kurudi nyumbani, labda kuna mtu sio kamtonya, sijajua. Ndio hivyo tu.
Kwa usipojua kama atarudi mumeo nyumbani, kwa ndo unahalalisha kumleta mchepuko kwenye chumba cha mume wako.
Basi yani tuseme tu kwa hapo kakangu nitakuwa labda nimekosea kwa hilo. Lakini kusema ule kweli hapana. Sijapenda kweli mume wangu kitendo alichonifanyia. Kwa hilo mimi ndio nimekosea, na pia naomba lazima mume wangu anisamee, mimi sitaweza kurudia tena kitendo alichonifanya.
Cha kuchepuka.
Ndio.
Mumeo ana shida gani mpaka umeamua kuchepuka?
Kaka naye mfukunyuku. Kuna mambo mengine kakangu sio ya kuongea kwenye sio ya kuongea live. Ni mambo tu private sio ya kuongelea.
Unajua kuchepuka ni jambo ambalo sio zuri. Wewe mwenyewe umeona watu walikuwa wengi, watu wanakushangaa wewe. Hebu tuambie nini sababu hasa ya wewe mpaka ukaamua kuchepuka?
Na takriban mpaka sasa hivi hapa na mwezi simjui mume wangu.
Kivipi?
Kila nikiwa namwambia mwenzangu anajifanya yuko busy na kazi, mara yuko busy hivi, mara sio nimechoka, mara sio nimefanya hivi. Sasa mimi ningefanyaje? Na mimi ukiangalia mtoto wa kike na mimi pia ninakuwa hivyo.
Ni kweli anakuwa busy na kazi?
Sijui mwenyewe akirudi kazini nimeambia mimi nimechoka sasa hivi nataka kupumzika, mara sio nitenge maji nioge nilale, nimechoka. Sasa mimi nifanye nini kakaangu unavyofikiria? Nifanyeje?
Si unaita washenga mnakaa chini mjue shida nini?
Nimeshaongea kakangu mpaka nimechoka. Kwa hiyo na mimi nimeona leo bora zile hisia zake anazozihisi leo, nimeona bora nizitimize ziwe wazi kabisa.
Ndoa itakufa.
Ai, sidhani kwa hilo, lakini najua mume wangu ananipenda, atanisamehe tu, yataisha. Na mimi sitarudia tena kitendo kama hiko.
Yaani uchepuke na kusamehe.
Atanisamehe, ataisha. Tutaka tutaongea, familia zipo.
Una watoto wangapi?
Tuna watoto wawili.
Watoto wawili. Hauoni kama ni aibu mama kuchepuka watoto wako wanashuhudia?
Watoto wangu kwa sasa hivi hawapo, wako kwa bibi yao.
Sawa, majirani wanaona picha gani unaleta mwanaume ndani kwako kwenye nyumba ambayo unaishi na mmeo? Majirani wanaona vipi?
Yaani kwa hilo ni kweli, naweza kusema labda mimi ndio pia mkosaji. Kwa hilo mume wangu nilikuwa nataka nimtake radhi aweze kunisamehe kwa kitendo ambacho mimi nimekifanya.
Mwanzo uliniambia kwamba mtu mwenyewe hajakuoa, lakini yeye mbona anasema amekulipia mali na mnaishi pamoja?
Mali kalipa, lakini ndoa bado.
Nyumbani wanajua tu mimi naishi na mtu tu, sio kwamba mume wangu. Lakini mwenyewe kwa kitendo hichi kilichotokea labda anaweza akajifunza, akajirekebisha kwa sababu ananipenda mimi mkewe. Ataenda labda kufanya maprocess za ndoa, tufunge ndoa basi na mimi nitakaa nitatulia, nitalinda ndoa yangu.
Kosa ni la nani?
Kosa ni la mume wangu.
Kosa lake nini?
Kosa lake kutotimiza haja zangu. Akirudi anajifanya kachoka, kachoka, kachoka. Na ndio wanaume wengi wakifanya hivyo, ndio maana mwanamke anashindwa kuhimili ndani, anakuwa anachepuka, anakuwa na michepuko nje kwa tabia kama hizo.
Sawa. Mwanzo ndoa yenu ilikuweje?
Mwanzo ndoa yetu tulikuwa tunapendana kwa kweli. Alikuwa ni hivyo. Alikuwa ananijali kwa kweli, alikuwa hana shida. Lakini nashangaa tu hapa katikati kabadilika. Kila akirudi mara nimechoka, sijui nataka kupumzika, sijui mimi sijisikii, sijui hivi. Yaani ni hivyo tu.
Mume umetuambia anafanya kazi ya kupaka rangi. Huoni kama ni kazi nzito, pengine anahitaji kupumzika?
Ya pia najua, lakini kuna muda pia mimi mke wake natakiwa hata nifanyie hata massage kidogo mwili ukae sawa.
Yeye amewahi kukukosea mara ngapi?
Kusema kweli kanikosea kama mara mbili hivi.
Amewahi kuchepuka?
Ya, alichepuka.
Ukamsamehe?
Nilimsamehe pia.
Kwa hiyo nao umechepuka. Ili
Pia nisamehe, sio kwamba labda kwa kufanya labda malipizi, hapana. Shetani tu kanipitia, lakini tu anisamehe.
sawa. Sasa itakuwa ni aibu gani kwa majirani wanaokuona?
Ni kawaida, nitaomba pia radhi hata kwa majirani zangu pia waweze kunisamehe kwa kitendo ambacho nilichokifanya. Si tabia nzuri kwa mke wa mtu kuingiza mwanaume kwenye kitanda anacholala mume wangu. Yaani hili ni kama fundisho kwa wanawake wenzangu. Watakapopata michepuko yao wasiwe na tabia ya kuwaleta michepuko yao ndani kwa waume zao, kwa mume wake. Yaani bora ukipata mchepuko wako bora mkutane huko mbali, lakini sio kuleta mwanaume ndani ya chumba anacholala mume wako. Ndio hivyo.
Umeona mmeo kakufumania lakini hajakupiga kofi hata moja.
Ndio.
Unahisi kwa nini hajakupiga?
Hapo sijajua sasa kwa sababu gani.
Huoni kama anakupenda?
Ya, ndiyo kweli.
Sawa. Sasa mbona yeye anakupenda lakini wewe unamkosea mara nyingi?
Amna, ni bahati mbaya tu shetani kanipitia.
Huoni kama unamdhalilisha?
Sawa, tunajua yatapita tu hayo yote kwa kilichotokea leo. Maana baada ya leo kuna maisha mbele. Kwa hiyo hili limetokea, nadhani kesho watasahau, hata kama wataongea wataongea, mwisho wa siku watafanyaje? Watasahau, yani yataisha.
Mbona unaonekana uso mkavu kabisa kama vile haujutii chochote?
Hapana, najutia kwa nilichokifanya.
Unaonekana mkavu kabisa, hujutii. Ni mara yako ya ngapi kuchepuka?
Ndio kwanza mara ya kwanza.
Mmeo unampenda kweli?
Mpenda.
Na mchepuko ulikutana naye vipi?
Kaka, mbona sikuelewi?
Sawa, tuambie tu mchepuko ulikutana naye vipi?
Huyu ni mchepuko ambaye ni rafiki wa mume wangu.
Okay.
Tulikuwa tushazoeana sana, waga anakujaga hapa nyumbani, muda mwingine anakula, anakaa kwa sababu ni rafiki yangu. Kuna siku tu nilikutana naye akawa ameniambia shemeji, mimi nakupenda sana muda mrefu. Kwa ndo hivyo, alikuwa mume wangu akiwa ameenda kazini, anakuja ananiletea letea vizawadi, mara leo kaletea kijola, mara leo kaletea hivyo, yani hela hivyo. Kwa hiyo sasa na mimi nikajikuta bahati mbaya namsaliti mume wangu, lakini mimi nilikuwa naomba tu mume wangu anisamee kwa kitendo nilichokifanya, sitoweza kurudia tena.
Na kwa nini hukumwambia mmeo kwamba rafiki yako ananitongoza? Ulizamilia kuchepuka.
Hapana, sikudhamiria, niliona kama vile nitakuja kuwagombanisha.
Mumeo akikuacha atakuwa amekuonea
Atakuwa hajanionea kwa sababu kwa kitendo nilichokifanya si kizuri kwake, lakini nilikuwa tu naomba mume wangu anisamee, siwezi kurudia tena kwa kosa nililofanya.
kuchepuka.